Hello guys, good morning, good evening, good afternoon, wherever you're watching from, or good night. Hope you people are doing great. Niko salama, I thank God for that. Na I can't complain. Guys, sijui nani amechanganyikiwa kama mimi. Wanasema to enter Kenya, press 254. Mko sure tuko Kenya? Nilikuwa kwa live ya jana. I thought Malaika anakuanga hivyo peke yake. Malaika akakutana na twin wake. Wala ambao mlikuwa live. Unaweza dhani kuna mambo unajua lakini hujui. Mimi nikisikiza hiyo live, I was like, nilikuwa confused. Kuna part ingine unashtuka, kuna zingine unacheka, kuna zingine unauliza is it real? Guys, sijui kama kuna mtu amejaribu kuconfirm upande wa Senior Dave na True K, hao watu wako sawa. Juu waligonga nyumba sana, ndoa. Mambo na mapenzi unajua. Then the funny thing, unajua Bella ako na mimba. As unasikia tena eti hiyo mimba ako nayo mara aligongwa nje na mtu. Sasa unaona kama kitu kama hiyo. Je, ataamini hiyo mimba ni yake ama aligongwa kule nje? Malaika akasema sijui Dave ambaye walikuwa kwa gari na Dave. Jay kama amewabeba. Na nakumbuka hata Jay akiwa kwa studio aliuliza Dave, mlikuwa mnafanya nini na Malaika huko nyuma? Msikie Malaika akisema jana Dave alikuwa anamshikashika. Sasa mimi mpaka na guys, let me hope ndoa zao ziko salama cause that live ya jana ah ah. Na mimi unajua nashangaa. Sijui nyinyi upande wenyu mnaona aje? Do you think ni Mungu ameallow hii mambo yote ifanyike ama ni content creators wenyewe wameamua? What is happening? For now, mimi hata wacha tu niseme, mimi wacha tu nifuate sasa upepo. Wacha tu nisikize venye mambo inaenda cause juu nikisema niingie huko mimi sijui siri za watu. Mambo ya ndani sana sijui. Alafu you people, mnaambianga marafiki wenyu nini? Kukitokea shida atakutetea. Unajua mimi sinanga rafiki. Na kama hata niko na rafiki, siwezi ongea mambo yangu ya ndani. Maana mliona in that video, Anita after amekosana na bwana, alikuwa anatuma mpaka noise note kwa Malaika. Malaika naye juu ni content creator lazima keep messages, lazima keep records. Mliona mlitolewa picha ya huko venye Anita alikuwa ameumwa. Mara Dave ameumwa mguu. Sijui Anita, kumbe ni ukweli Anita, kumbe ni ukweli Anita alikuwa analalamika. Mnakumbuka akipost mtu aachane na bwanangu. Kumbe ni ukweli walikuwa wanapigana na nani? Walikuwa wanapigana na Wamboi, ule Wambo mmoja. Mara unasikia Jay ako na bibi wawili, Yvonne na Bella. Aya, unasikia tena huyu Jay, not Jay, Senior Dave na Wamboi wamekuwa kitu kimoja. Mara guys, I'm sorry to laugh. I'm very sorry cause Mara unasikia Bella na ni Bella na Yvonne ni bibi wa Jay. Jay akaacha mabibi akaenda kulala na Miriam. Miriam nao ulitoa wapi audacity ya kulala na mzee wenyewe? Mpaka akapata kaswende. Wakaenda kutibu kaswende. Hey, that life was so personal. Na wacha tu niseme Mungu kama unasikia. Sijui ndoa iko sawa ama iko sawa. Mungu saidia mahali juu. Mimi hata saa hizi for real sijui hata niseme nini. Hawa watu wanatuangusha. Maana ni watu wengi wametajwa na I'm very sure watu wametajwa wote watakuja kwa nini? Kwa set. I'm very sure. Maana it's like sasa YouTubers wameanza kujitetea. Juu ukiangalia that hiyo live kulingana na live, YouTubers kuna wenye wanajitetea. Kuna watu wameanza kujitoa kwa hii maneno. Kuna watu wanajitoa waseme kulikuwa hivi na hivi. Na cha kushangaza ni eti wanaamua kufunguka saa hii. Kwa nini wanafunguka saa hii? Mimi hata sina shida na upande wa content. Hii mambo na mitume. Kwa nini hawakufunguka kitambo waambie watu? Watu wamekuwa wakiamini vitu zenye haziko, mambo na mitume. Kwanza huyu Elijah, mliona hiyo video guys? Hata kama ni wewe unaweza endelea kuamini mitume. Mliona Elijah venye alikuwa anavuta bangi. Alafu anaongelelea mambo na ushirikina. Kama ni wewe unaweza amini mtume tena.
Alafu mtume mwenyewe umekuwa kichanga pesa, analala chini. Mtume analala chini. Then that place mliona hata hana kitanda. Sijui ni shuka alikuwa ametandika chini amelala. Oh my God. Sijui ni Mungu ameamua kushuka, we don't know. Labda ni Mungu ameamua kushuka. Then the funny thing, nimekuwa nikipitia kwa inaitwa aje? Kwa WhatsApp ile Malaika alifungua, kila mtu ameingia. Cause hiyo link ukifinya tu kila mtu anaweza ingia. Juu hata nimeona Dave ako huko. Yaani wacha niseme content creators wote wako huko. So leo asubuhi nikiamka, nimekutana na comment ya nani? Ya Apostle Joshua, and I'm like, ah, hii namba ni Apostle. Imebidi niende mpaka nika confirm hiyo namba ni Apostle ama kuna mtu anatumia jina yake. Nimeenda nikatafuta nikapata namba ni yake. Alikuwa anaambia watu, ongeeni mkimaliza mfanye nini? Mkuje tuchange. Mkuje tuchange pesa tufanye nini? Tununue tanki ya nini? Ya church. Kuna mwingine alijibu akamwambia we ni mwizi. Apostle akarudisha, we ni umbwa, ni mai pia mamako. Hey. Hey. Then before I left, the final thing Apostle alisema ataongea after date 10. Guys, leo ni date 10, si ndio? So sijui Apostle anakuja kuongea nini. Na si eti na choma ama nafanya nini, niko na evidence ya zile kwa wale ambao hawajaona. Nataka niwekee ile nini, ile conversation hapo yake na mafans, muone. Apostle naye anakuja kuongea nini guys? Anakuja kufunguka ama anakuja kutetea clients? I don't know. Sasa juu amesema after date 10 atakuja kuongea. Wacha sisi tukae tuone anakuja kuongea nini. I don't want to judge. Maybe anakuja kutetea clients ama anakuja kufunguka venye wengine wanafunguka. Anyway guys, mimi hata sina maneno mengi. I'm confused. Hata sahii sioni mtu mwenye naweza side naye. Niko tu confused, niko tu hapo katikati. Juu nashangaa what is happening. Hey guys, ndio hii conversation, msiseme Doreen ana overdo. Conversation ndio hii hapa chini. Na ile namba kama amuamini, mnaweza enda kuangalia muone ni ya Joshua Apostle ama ni ya nani. A lot is happening. Guys, here's the video.